Inaamuliwa kwa either moment moja au moment mbili tu, basi inaamua mchezo. Na ni mechi ambazo tunasema kwamba hasa kwa timu kama Yanga ni mechi za kutangazia tangazia ubingwa, na hizi mechi za kutangazia ubingwa hazijawahi kuwa rahisi kiasi hicho, ni huwa zinakuwa mechi ngumu sana. Kwa hiyo wakati mwingine inakuhitaji tu ubora wa mchezaji mmoja au wachezaji wawili waende kuua mchezo, na tumeshaona namna gani Yanga ana struggle kwenye hii michezo ya mwisho. Rejea mchezo dhidi ya Mashujaa, ni mchezo ambao ulikuwa mgumu sana. Yaani rejea michezo mitatu nyuma utaona namna gani Yanga alivyokuwa na struggle kupata matokeo. So matokeo mengi ambayo anayapata Yanga kwa hizi mechi za mwishoni ni ule ubora walionao kwa wachezaji. Utakuta moment moja au moment mbili wanapata bao, mechi wanaimaliza. Mfano mechi na Mashujaa, angalia jinsi goli lilivyotokea. Ilikuwa ni movement ambayo Aziz Ki ali hold mpira karibu na box la timu pinzani, Mudathir Yahya amepita, kamwekea, akatoa assist, Gwede kafunga. So ni magoli ambayo tunasema huwa magoli ya kiubingwa, kwa sababu timu nyingi hasa hizi timu kubwa huwa zinakuwa kwanza zimechoka, na uchovu huwa unasababishwa na kushiriki mashindano mengi sana. Tumeona namna gani Yanga mashindano walioshiriki, klabu bingwa, utazungumzia FA, utazungumzia Mapinduzi, utazungumzia. Kwa hiyo ni wachezaji wametumika mno. So mechi kama hizi kwanza ile tunasema intensity huwa inakuwa ni ndogo sana, commitment pia huwa inapungua. So unakuwa unaona timu inacheza kwenye ile low ambayo hujaizoea, inacheza kwenye low ya chini sana. Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani timu kama Kagera au timu kariba ya Kagera ni mechi kama hizi ndio huwa wanaingia kwa intensity kubwa sana, kwa sababu ni timu ambazo huwa kwanza zinakwepa kutoka kushuka daraja, aidha zinatafuta walau chochote kitu. Kwa hiyo ni mechi ambazo zinakuwa ngumu sana kwa yule mtu aliye juu, hasa Yanga kwa mechi ya kesho. Kagera pia mbali na hiyo ni moja ya timu shindani sana kwenye hivi vilabu vikubwa. Ukizungumzia Kagera mara nyingi sana wamekuwa wakitibua mipango ya timu ya hizi timu. Ukirejea misimu kadhaa nyuma, mechi ya kutangazia ubingwa Simba, walikuwa wachukue ubingwa unbeaten. Kagera ndio kuja kumaliza hiyo unbeaten. Lakini pia hata misimu ya karibuni hapa namna gani Yanga amekuwa akistruggle kukutana na Kagera. Na bahati nzuri Kagera kikosi chake wachezaji wengi bado wapo kwenye ile timu. Utazungumzia kina Abdalla Mfuko, wakina Abdalla Seseme, utazungumzia kina Muhilu. Ni timu ambayo imekaa kwa muda mrefu sana. Utazungumzia wakina Ali Nasoro Ufudu. Kwa hiyo hiyo ni advantage mojawapo ya timu kukaa kwa muda mrefu sana. So ni mechi ambayo itakuwa ngumu kwa timu zote mbili, though tunajua namna gani Yanga alivyo bora na namna gani mechi kama hizi anaziamua kutokana na ubora alionao wachezaji wake, lakini haitakuwa mechi rahisi hata kidogo kwa wao, na ukizingatia pia wana pressure ya mechi ambazo wanakwenda kutangazia ubingwa. Kagera pia yes, wanatafuta kitu chochote kitu hasa kuiwinda ile nafasi ya nne, lakini binafsi yangu nadhani kwa zoni waliopo sidhani kama watakuwa na ile pressure kubwa sana ya namna gani kwenda kuutaka mchezo. So hiyo ni advantage kwao, wataingia wakiwa wapo comfortability, wataingia confidence ikiwa juu, japo confidence isizidi ya kutaka kwenda kupishana na Yanga, kwa sababu tunajua quality ya Yanga, mpira mmoja tu unaweza kuadhibu. So binafsi yangu nadhani itakuwa ni mechi nzuri, ni mechi ngumu ukizingatia vilabu vyote viwili ni vilabu vikubwa. Yes, though quality Yanga na quality kuliko Kagera, japo mchezo binafsi yangu nadhani utakuwa ni mgumu sana tena sana. Kwa hiyo ni kusubiri na kuona dakika 90 nini kitaenda kuamua, ila mwisho wa siku tu Kagera waingie kwa discipline, wamheshimu Yanga, then wa commitment iwe juu, wajitume, nadhani wanaweza kupata chochote kitu kwenye mchezo wa kesho.
Wanaweza wakapata chochote kitu katika mechi ya siku ya kesho, Kagera Sugar dhidi ya klabu ya Yanga. Kocha Marwa Cha.